Na waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti Mabluu katika ziara ya kuangalia utekelezaji wa agizo la Mufti, Sheikh Khalid amesisitiza kufuatwa kwa taratibu zilizowekwa kwa sasa kutokana na kukabiliana na ugonjwa wa corona.
Msikiti mwenyewe ni mufti. Hii Zanzibar kwa mujibu wa sheria mwenye misikiti ni mufti, na anachokisema mufti lazima kizingatiwe na kila mmoja wetu. Na katika taarifa ambayo sisi tumetoa kule ofisi ya mufti, watu wafuate utaratibu 1, 2, 3, 4, 5. Olokuwa hawezi asali nyumbani na familia yake.
Amewaomba waumini kutokaidi agizo hilo na kuwataka maimamu kusimamia. Iwapo watashindwa, misikiti hiyo itafungwa kwa maslahi ya kuwanusuru wananchi na maradhi hayo.
Moja kati ya mawili tu kwamba watu wafuate utaratibu ambao mufti ndio mwenye dhamana ya Waislamu, ameshatoa maelekezo, ima msikiti mfunge au mfuate utaratibu. Au katika msikiti kama kuna baadhi ya maimamu wao hawapendezeshwi, wao wasali nyumbani, wawaachie wengine waje wasali.
Nao maimamu na baadhi ya waumini wamepongeza ziara hiyo na kutaka kuendelea kufanyika hivyo, kwani baadhi ya waumini wamekuwa wakaidi.
Wamejiridhisha kwamba yale yanayotakiwa na maimamu sio yanatakiwa na wao, bali haya yametakiwa na serikali kupitia ofisi ya Mufti, na sio Saidi kama Saidi wala Muhima kama Muhima. Kwa hiyo mtakapokuja alasiri mkianza kumzonga imamu wetu wa alasiri, maana yake hiyo itakuwa ni kusudi.
Kwa msikitini petu hapa, hizi ni taratibu ambazo tunazichukua kwa ajili ya tahadhari sambamba na kukaa. Kama mnavyoona hizi alama haziko leo wala jana. Tokea siku imetoka taarifa kwamba tusali mita 1.5 magharibi, sisi tulianza kusali kwa utaratibu huu.
Utaratibu kwa kweli ndio unaofaa kutokana na wakati wa sasa tuliokuwa nao wa maradhi katika nchi yetu. Kwa hivyo tumepokea uzuri, tunashukuru alhamdulillah.
Ofisi ya Mufti imeanza ziara ya kuangalia utekelezaji wa agizo la Mufti katika kukabiliana na corona na kutembelea katika msikiti Mabluu na msikiti wa Mfereji wa Wima na baadhi kuridhishwa na hatua. Nikiripoti naitwa Mandiki Pevu, ZBC.